Hakikisheni usimamizi madhubuti na utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa haki za ustawi wa watu wenye ualbino na mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi na mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa taarifa za watu wenye ulemavu katika ngazi zote hizi ukasimamiwe vizuri, kwa sababu mifumo hii ili tufanikiwe inaenda vijijini, kwenye kata, halmashauri za wilaya zinahitaji usimamizi. Mkuu wa wilaya simamia hili, mkuu wa mkoa utasimamia kwenye mkoa, ili upate taarifa ya namna tulivyotumia mfumo huu na kupata kutumia mifumo yetu. Sambamba na maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kuchukua hatua mahususi za kuimarisha ustawi na utoaji huduma kwa watu wenye ualbino, ikiwemo kuwatambua, kuimarisha mifumo ya kisera na kuwezesha upatikanaji wa huduma muhimu hapa nchini. Wale wote wenye mamlaka ya kutoa huduma kwa Watanzania wanawajibika pia kutoa huduma kwa wanatasi au kwa wenye ualbino. Nashukuru kuwa mkoa upo, wakuu wa wilaya mpo, makatibu tawala mpo na wakurugenzi wa halmashauri. Hili ndio jukumu mlopewa na serikali. Moja kati ya ajenda za kazi zenu kwenye ofisi zenu ni kuhakikisha kwamba jamii ya wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino ni lazima waingie kwenye mikakati yenu ya utoaji huduma kwao. Haya ndio maelekezo na ndio malengo. Na mimi nataka niwaambie, serikali yenu inaendelea kuratibu vizuri upatikanaji wa huduma karibu zote za kijamii, na nyie mnayo haki ya kupewa huduma zote za kijamii. Na kwa hiyo Mheshimiwa Mollel, wewe kama mwenyekiti, wakati wote kwenye mikutano yako endelea kuwahakikishia mpango mkakati wa serikali wa kuendelea kuwahudumia kwenye sekta zote, iwe ni elimu, afya, maji, matumizi ya barabara, upatikanaji wa umeme na yale yote muhimu, ikiwemo na sekta za kilimo. Watu wenye ualbino mna haki yenu ya msingi kabisa kupewa huduma hizo.
Mfumo wa kidigitali, yani Albino Mobile App, ambao unakwenda kuwa nyenzo muhimu itakayorahisisha usajili wa watu wenye albino kwa kutumia simu za kiganjani, hasa katika maeneo yote ikiwemo maeneo ambayo mtandao umekuwa ni mgumu kufikika. Mfumo huu unalenga kuongeza ufanisi, kutoa taarifa sahihi na usalama wa taarifa, ikiwa pamoja na kuhakikisha wenye albino wanashiriki kamilifu katika maendeleo ya nchi yao. Ambapo hii ni programu ya simu janja inawezesha kufanya usajili na kukusanya taarifa za watu wenye albino na wenye ulemavu kwa njia ya kidigitali. Lakini kama nilivyoeleza, simu hii au mfumo huu unafanya kazi hata katika maeneo yasiyokuwa na intaneti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, usajili huu wa watu wenye albino na ulemavu utasaidia kuhifadhi taarifa kiteknolojia, lakini pia utasaidia katika tafiti za masuala ya watu wenye ulemavu na pia dashboard kwa ajili ya takwimu na uchambuzi wa taarifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, mfumo huu utarahisisha, utaharakisha, utahakikisha usahihi katika usajili wa watu wenye albino na ulemavu nchini Tanzania, hususan katika maeneo ya pembezoni.